Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole bado amezidi kuwa mengi sana. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameandika hapa ameleta video ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Zuchu kitandani chumbani huko South Africa. Na Zuchu bwana, hii video aliweza kuiposti jana kwenye Snapchat yake na mimi nikaweza kukuletea kama ilivyo. So Juma Lokole bwana amekuja hapa na kuiposti pia, alafu na kuwasifia kweli kweli hapa na kudai kwamba mahaba yana utamu wake bwana. Anasema kwamba wanaimbiana Celine Dion wenyewe huku wanavunjana miguu. Anasema sasa jaribu wewe dada yangu wa Buza. Anasema mmeo miguu misafi. Mmeo miguu ni misafi. Huyu akaja akasema kwamba mguu wa kaka umenona siku hizi. Huyu akaja akasema pia kwamba tulia wewe, tunamlisha vya karafuu. Kwa kwamba mahaba gani ambayo hayatambuliki kwa mama yake Diamond Platnumz. Yani inaitwa kupozeshana hisia. Yakaja akasema kwamba mbona kama wanakwichikwichi. Yakaja akasema so miguu ya Simba Ramasimba umenona siku hizi. Yakaja akasema Diamond kanona sana miguu alipofika South Africa. Kwa sababu kwamba mie naye hawa nao sichoki hata kuangalia na wapenda. Yakaja akasema huo mguu mbona kama sio wa Diamond. Nimeuona kama mnene hivi ndani ya soksi. Yakaja akasema kwamba ngozi chafu tu. Anasema chezea simu sijui maana gani we. Kasa kwamba sema Zuchu bwana kwenye mambo yetu anaonekana kama ni hodari. Huyu akaja akasema tulioangalia mara nne tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Serini ndo nani jamani? Tuanzie hapo kwanza Juma Lokole. Yakaja akasema wananoga sana hawa watu. Yakaja akasema kwamba wewe inakuuma nini? Yakaja akasema kwamba kwa nini kuvunjana miguu? Yakaja akasema kwamba miguu kama fimbo za pool table. Yakaja akasema we zombi we. Yakaja akasema kwamba Juma acha kudanganya. Mbona kama huo sio mguu wa Diamond Platnumz? Anasema kwamba matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Anasema kwamba jamani, na tunataka mguu wetu. Eti tunautaka mguu wetu. Yakaja akasema huo mguu wa nani? Anasema kwamba maana tunajua hana mguu wa hivyo. Yakaja akasema pia kwamba leo mtu kaliwa na simba. Yakaja akasema huyu naye atakuja kutuambia alisikia paa akalia ah. Yakaja akasema kwamba pesa ya chifu kadhi ndio hawana. Anasema kwamba au ndio kulipa mahari kijana najichangachanga. Zuchu wa kuogopa Ramadhani huzuni Shabani. Sijui maana gani kwamba Zuchu wa kuogopa Ramadhani kuzini Shabani. Okay. Yakaja akasema kwamba hapana ise hii mbona kama sio miguu ya brother wetu Diamond Platnumz. Anasema katoa wapi gura bia? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba nasie Buza tutajaribu ila tutaimba taarabu. Huyu akaja akasema pia kwamba hawa kwamba hasa ukiwa na mwanaume mafisi kwamba mafisi waromshindwa wewe ukawa naye. Anasema kwamba kichwa kinajaa kama nazi. Naona huyu hapa anasema kwamba ukiwa na mwanaume ambaye mafisi walimshindwa alafu wewe ukawa naye basi kichwa kinajaa kama nazi. Huyu akaja akasema kwamba ana dole la ng'ombe. Yakaja akasema kwamba mbona kama sio mguu wa zombi huu. Yakaja akasema kwamba mbona miguu kama sio ya Diamond Platnumz, mbona minene hivyo. Yakaja akasema mahaba ni uwe. Akasema kwamba mbona kama sio miguu la masimba. Yakaja akasema hapo natamani wewe ndio ungekuwa Zuchu Juma Lokole. Yakaja akasema mguu mnene hivyo, hapa tumepigwa. Yakaja akasema kwamba anasemaje, nawapenda jamani hawa watu.
Akaja akasema alovaa kikuku ni Diamond au Dazuchu? Anasema kwamba mnatuchanganya bwana. Akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz mguu wa Aziz Ki kautoa wapi? Akaja akasema wanachezeana tu, hii ni Mama Dangote voice. Kwa sababu kwamba toka lini Diamond Platnumz akawa na mguu wa hivyo? Kwa sababu kwamba mguu wa Mondi kama wa mchongo, mguu na supu kabisa huo, mdomo koma. Kwa sababu kwamba hivyo Juma Lokole, mbona kodi yako inasomeka? Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba which country is this? Haya bwana. Yeye akaja akasema kwamba mguu wa Mondi umenenepa kumbe, au ndo kafanya surgery. Akaja akasema pia kwamba tokea lini Diamond Platnumz akawa na mguu wa hivyo? Akaja akasema toa nuksi, mikosi, laana za ukoo, kukataliwa kwa kila kitu, kudharauliwa, kutendwa nyumbani, ofisini, hata ukipata pesa hazikai, zinaisha bila matumizi ya mara, kuchukiwa bila kosa, kuonekana mtu mbaya bila sababu. Atumia muosho huu ili kurudisha nuru yako. Watu wanaroga bwana, wengine wanahusudiwa tangu wakiwa wadogo. Familia zina mambo mengi sana na mazito. Okay. Akaja akasema pia kwamba hizi challenge nyie ambao hamna hela laleni tu mpeane nyuchi. Anasema kwamba siku iishe, haya hamyawezi hadi wenye fedha bwana. Akaja akasema pia kwamba mguu wa Diamond Platnumz mkavu huo sio bwana. Akaja akasema huo mguu wa Diamond Platnumz hapana. Huo mguu ila mbona Diamond Platnumz sio wa hivyo. Anasema Mondi vile miguu vyake jamani hapana. Akasema kwamba Zuchu na Mondi nawapenda. Akaja akasema kwamba basi visokoro kwinyu wakiona hivi roho zao zinawauma kweli kweli. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.